Uzuri siku ile kabla ya mechi niliojiwa pale nilikuwa na Kisugu na nilikuwa na mzee wa Saluti uliotuona, eh? Na niliwaambia kabisa, ndugu zangu, naomba niwaibie tu siri. Huu ni ubaya ubwela, na kwa sababu mmejiandaa, naombeni muwe na Panadol mfukoni, naombeni vile vile mwende mkale. Kweli wale bwana walinashukuru, walinielewa. Wakasema bora tukale, maanake huwezi kujua litakachokuja kutokea ndio hicho. Wale bwana nilienda tukala nao pale kwa mama ntilie. Nashukuru Mungu katika waliodondoka hawakuwepo wao, sababu walikuwa tayari wameshiba na walikuwa na Panadol mfukoni. Sasa hii ndio
Nataka babangu uniambie kitu kimoja. Nataka uniambie kitu kimoja. Mchezo ulishamalizika na haya mambo yote umeyazungumza vizuri. Baada ya masaa machache tu wazee wa klabu ya Simba wakatuita waandishi wa habari pale Gwambina Lounge, TCC cha ng'ombe zamani. Na kubwa wao wakatoa maelekezo maeneo ambayo wanaamini Simba ilifanyiwa vibaya. Wakamnyoshea kidole moja kwa moja mwamuzi wa mchezo kwamba kuna namna alichezewa kabla ya mchezo. Tena wazee wamesema saa 9 usiku huko kuamkia mchezo, kijana Ramadhani Kayoko alisumbuliwa na watu wazito kabisa kwenye nchi yetu. Naogopa kutaja kwa vyeo kwa maana sina ushahidi. Wakanyosha mkono na kwenye ofisi za mamlaka ya mpira kwamba wapo viongozi pale, baadhi yao wana interest na kwenye watu wengine ambao wako Yanga. Pia naogopa kutaja majina yao kwa sababu sina ushahidi pia. Watu wameenda mbali, wametaja mpaka familia ndani kabisa kwamba wewe mke wewe simama nani na hivyo mbali. Mimi nikajiuliza swali jepesi kwamba wazee wameleta mambo haya sasa hivi, hawakuleta kabla ya mchezo kwa sababu matokeo hayakuwa upande wao, lakini kwenye sura ya dabi yana faida yoyote? Kama ni shutuma, kwa nini wakuzipeleka kwenye mamlaka husika kama TAKUKURU, wapeleke hizo picha za mjongeo za video, manake kama kuna hiyo viongozi gani sijui hivyo. Nikawa najiuliza swali jepesi, wazee wa Simba wanataka kuipeleka wapi Simba yao msimu huu? Ndio kwanza mchezo wa 5 sijui wa 6, bado na mchezo kwa mingi sana. Afya ya dabi na yale yanaendelea kwa wazee wa Simba, unafikiri wazee wa Simba wana hoja?
Kwanza isike hapa ndo tunapotofautisha baina ya wazee na wahuni wanaozeeka. Wale ni wahuni waliozeeka, wale sio wazee. Wazee wapo huku klabuni kwetu Da Young African, unamkuta wazee wako huku klabuni kwetu, sawa. Unamkuta mzee kama Said Motisha, sawa, au unamkuta mzee wangu aliyemuokoa Mwijaku asinyang'anywe mke. Sijui umenielewa. Wale ndio tunasema ni wazee wenye hekima zao, wenye kutumia hekima, wenye uwezo wa kutuliza mambo. Lakini hawa kwa haraka haraka ukija ukiangalia ni wahuni waliozeeka, na mbaya zaidi, sawa, hawa mwaka 90 mpaka 93 wakati Simba anafungwa mara 4 mfululizo, hawa walikuwa ndio vijana vijana waliochipukia, wapiga kelele, waliokuwa na ubavu kama yule Big yule bonge ambaye Big Simba ambaye alimvamia Mchome na kumchania jezi na akaanzisha ugomvi mle ndani kama klipu zinavyoonekana pale, wakimshutumu mwenzao kisa alisema tumefungwa kizembe, sawa.
Simba.
Ndio kama hao. Kwa hiyo wale walikuwa wameweka visasi wakikumbuka kufungwa kule mara 4 mfululizo, alafu imekuja kujirudia, ndio hao wanapayuka, wanaongea kitu ambacho wakielewi. Mambo yanaongea kama kweli wana ushahidi nayo, walitakiwa wafikishe katika sehemu husika. Na sisi huko ndio tunakowasubiria ili uonekane pumba ni upi, mchele ni upi.
Kwa hiyo mnasubiri wapeleke TAKUKURU vitu, wapeleke TFF, wapeleke CAF kwamba bwana kuna mtu anadhamini ligi timu nyingi huku Tanzania na alafu anadhamini timu nyingine tena ambayo imewafunga.
Imewafunga. Sisi ndio tunawasubiria ili ije julikane pumba ni ipi na mchele ni upi. Hivi unafahamu kwanza ile mechi kwanza Diarra alifika pale saa 8 mchana. Sasa katika hali ya kawaida tu Diarra anafikaje saa 8 mchana?
Sikia.
Kama umemsikia hata afisa habari wetu, mazoezi yale haraka haraka tu ya Diarra ya kudaka mpira mle kwenye gari, kwa sababu ni kubwa ile Alphard, alikuwa anapewa mpira no. Daka huko, daka huko, akasema inatosha mazoezi, niko tayari. Akaingia kwenda kucheza.
Kuchelewa kwake kulikuwa kuna sababu za nje ya mchezo.
Sisi tunawasubiri hao wazee si wanaendelea kutapika. Tunawaomba wewe ukikutana nao hebu wafukunyue hasa, waambie jamani, hebu ongeeni mlichonacho ni nini? Alafu akifikisha sawa, na sisi tuje tufikishe, alafu waangalie upi ni ubaya ubwela.
Kwa hiyo mechi ilimalizika nje ya uwanja kwa maneno yako, nataka niloe kama nahisi kuna vitu vilikuwa vinachezwa sana nje ya uwanja. Mliwazidi wenzenu nje ya uwanja tafasiri au
Tumewazidi quality kwanza ya uwanjani.
Ya uwanjani dakika 90.
Dakika 90 quality ndio imeamua timu gani inapaswa kuscore. Hata tusinge score sisi tungekuwa labda na sare, sawa. Bado matokeo yetu kwetu sisi hayangetuathiri. Yanga toka ameanza msimu huu, sijui umenielewa, kuanzia mechi zake zote alizocheza mpaka hii ya jana, takriban mechi 15 Yanga ameshinda zote, kapoteza moja tu na Augsburg, bingwa wa Ujerumani kule. Na mwenyewe kwa tochi hajaamini mpaka matafuta wachezaji wa Yanga kubadilishana nao jezi. Yaani wachezaji wa Yanga ndio wameomba, naomba tubadilishane jezi. Tofauti na huku kwa upande wetu wachezaji wanaenda kuomba viatu kwa wachezaji na nini. Hii ni kuonyesha jinsi gani Yanga hii ni bora na ina uwezo wa kukompiti na yoyote. Na naomba nikuibie siri tu.
Niibie siri mzee wangu.
Kwa sababu ubaya ubwela na wameuanzisha. Wametoa sare alafu wamefungwa na sisi.
Wameshinda
Sijui umeelewa. Acha na hiyo kushinda Prison, mambo yenyewe ya ajabu yale. Si ndio hilo goli la dakika ya 5 sasa ingekuwa ni pimping kama sijui wangesemaje. Umeelewa? Nataka tu kokote walipo.
sare na Coast na wamefunga na Yanga.
Kokote walipo madunduka, sawa? Wakitia mkono na sisi tutatia mkono sasa rasmi. Naomba tuwaambie sasa kwamba wanapotia mkono na sisi tutatia mkono rasmi. Tutahakikisha tunacheza mechi zao na sisi takriban mpaka huu mzunguko wa kwanza wishe, wawe wamedondosha pointi 7 au 10. Alafu tuje tukutane nao tena katika raundi ya pili ambao sisi ndio wenyeji.
Itakuwaje hiyo nyinyi mkiwa wenyeji? Kama hapa wao wenyeji moja bila. Mkiwa nyinyi ndio wenye shughuli yenu pale, nini ambacho wapinzani wenu hujiandae nacho?
Namuomba kwanza Mungu ampe maisha marefu msemaji letu, kwa sababu ni mzee wa ajiandae vizuri.
Ali Kamwe. Mr.
Mimi Mr.
Kimoko na
Kimoko, ile inaitwa kijinani, supu ya kijiri. Sasa hii ya safari naomba katika hili swala la safari hii naona tutawekea mabango mpaka kwa mashabiki. Mpaka mashabiki tutawapelekea mabango.
nyumbani kwao.
Kama Kisugu tunalipeleka pale kwake pale, tunamwekea Kisugu na jina tunamwandika mzee wa saluti, Mzaramo Simba.
Kwake pale mnamwekea kisu. Mnamwekea kwani mtawafunga nyingi au itakuwa?
Sio cha kuuliza, yani kwa Yanga hii wategemee kuwafunga mpaka mara 10 mfululizo.
Sasa mzee, dabi itakuwa haina ladha tena kama mnawafunga wenzenu tu.
Imeshaisha, hakuna kwani kuna dabi ya Simba na Yanga? Mpinzani wetu sisi sasa hivi ni Azam. Mpinzani wetu Azam kidogo ndio tutaona tutacheza naye mpira wa kuonekana na nini, naye ajitahidi afanye low block, asijidai kupishana na sisi. Atakula 4 kama tulivyompa kwenye ngao ya hisani. Yaani timu yoyote inayokuja kucheza na Yanga hawajitahidi wacheze low block, watoke na matokeo, huenda Mungu akaja akasaidia wakabahatisha sare.
Wangu kunywa maji kidogo.
Asante.
Kunywa maji moyo uelee.
Asante.
Kwa maana umewasimanga sana wenzako hapa kwa dakika hizi tulizotumia mimi na wewe. Lakini nataka cha mwisho kabisa kabla sija kupumzika, umetoka safari, najua sasa eka eka za ndege na mambo yote. Useme chochote sasa kwa mashabiki wenzako klabu ya Yanga na wanachama wenzako na viongozi wako klabu ya Yanga. Unaiona Yanga yako inakwenda kuchukua ubingwa?
Naam, Yanga hii kwa kweli kituo cha kwanza itakuwa ni finali ya klabu bingwa Afrika. Naomba sana mashabiki wenzangu, na waombeni sana sana ili timu iendelee kufanya vizuri, inabidi tujitoe sisi kwa hali na mali katika kuhakikisha tunalipia kadi zetu za wanachama ili kuendelea. So maana ukilipia kadi inatakiwa endelee kuwa hai.
Sio anatoa maokoto sasa hivi, anatoa kisu sasa. Hichi kisu cha Yanga sasa kimetoka.
Unaona bana? Sasa tunatakiwa uwe mwanachama hai, na unaposema kuwa mwanachama hai popote pale, sio hii.
Sio hiyo bwana mzee, kila kadi unayo.
Zipo nyingi. Zipo nyingi tu. Umeona hiyo? Hiyo CRDB, mimi hela sasa hivi nachukua kupitia huko tu.
Umeona bwana, visa kadi.
Umeelewa bana?
Umeona maneno hayo?
Umeona hii? Sawa?
Unaona?
Na nikuonyeshe kitu kimoja tu ili uwe mwanachama hai isike.
Naam.
Sio mwanachama hai wa kuongea tu. Unatakiwa mwanachama hai unapoingia kwenye app ya Yanga, sawa? Kuna sehemu ya kukuonyesha pale, kuonyesha je, wewe mwanachama ni hai? Kwa hiyo inatakiwa sisi tulipie kadi zetu kama tunafata starehe hizi zote kwa bei nafuu. Unashindwaje kwenda kulipia kadi yako shilingi 24,000?
Bwana mzee Maokoto amefungua app ya Yanga na ananiambia hii app bwana imeandikwa asanteni wananchi, na ameniambia kwenye hii app lazima ujijue kama ni mwanachama.
Umeelewa? Ujijue kama ni nani, kama ni mwanachama.
Bwana iguse mpaka ikubali, iguse mpaka ikubali. Au hujawasha data.
Hata data iko on.
Wewe nipi latest hii?
Acha.
Habari zote.
Na wewe unakuwa wa kwanza kupata taarifa za klabu yako kwa unyenyekevu kabisa. Mbona inachelewa?
Anachelewesha bwana.
Ndo siku ya kukutana na baba mkwe unatembea umevaa kaptula.
Unatembea umevaa kaptula. Nataka nionyeshe ili kuonyesha uactive wa nani.
Kwamba wewe inakutambua
Inanitambua.
MZEE wa Maokoto ni mwanachama hai wa klabu ya Yanga. Unaona anazungumza hapa, anajaribu kudukua nione taarifa kwenye page ambayo yeye anasema kuna taarifa zinamtambua, yani kwamba ukiwa na hii page, ukiwa mwanachama, ukiwa unalipia, inakupa details za utambuzi kabisa.
Ukiwa na hii page, ukiwa unalipia Ili tuendelee kuwa wanachama hai na tuendelee kufurahia matunda haya ambayo na furaha hii ambayo Yanga inatupa. Unajua kila Yanga inapocheza sasa hivi ni sikukuu.
Hivyo
Yanga ikicheza sisi tunahesabu ni sikukuu. Kama mimi watoto wanavaa nguo mpya, tunachinja na kuku kabisa. Sababu unajua unaenda kwenye furaha, sasa una haja gani ya kunani? Hii Yanga imetufikisha hivi sasa hivi. Sasa inakuwaje unashindwa kulipia kadi yako kwa mwaka mzima shilingi 24,000?
Pesa kiwango cha kawaida
Kawaida kabisa. Kama tunaweza kulipia tiketi ya VIP ya 20,000, 30,000, 50, unashindwaje timu kwenye mikoa, gharama kibao, unashindwaje kusupport shilingi 24,000?
Na timu kwenye mikoa, nje ya nchi,
Sasa tuwasupport viongozi wetu, wao wameanzisha ili hizi furaha iendelee, basi tunatakiwa na sisi tuwe wanachama hai kwa ajili ya kuiwezesha timu kuwa na mapato ili tuje kuwa na sauti baadaye. Sio tunaenda tu kumwambia engineer naomba tuletee mtu fulani kwa kutegemea hela lazima itoke kwa JSM.
Ifike muda sasa,
Ifike muda sasa wanachama tuwe tunanunua wachezaji kwa kuchangia kadi zetu.
wachezaji kwa kuchangia kadi zetu, Safi sana bwana mtazamaji, hizi ni kadi ambazo mzee wangu Maokoto, majina mashuhuri ambazo anazo za klabu ya Yanga, lakini kudhihirisha ni mtu wa Yanga, amefungua mpaka kwenye app ambako amelipia na anapata taarifa nyingi. Na taarifa ya kwanza ambayo ilikuwa juu ilikuwa inamzungumza nahodha msaidizi Dickson Job, namna wanavyojiandaa kwa mchezo kuelekea dhidi ya Coastal Union. Na hapa tulipo tupo hotelini ambako tumemfuata baada ya kutoka safari zake za mihangaiko, manake ni miongoni mwa vijana wa mama ambao wanaunga mkono maendeleo ya taifa letu, na yeye amekuwa sehemu hiyo ya kuimba wimbo wa uzalendo, wa kufanya kazi kwa bidii, na amekuwa sehemu ya kutumotisha hata sisi ambao ni wadogo kwake namna kuendelea kujituma. Haya mazungumzo yangu yanakomea hapa kwa sasa. Mimi ni Isike Freddy the Eli Capitano, nikutokea maeneo haya nagonga cheers. Asante sana.